Mashabiki hawa kutaniana, sijui Shalulile hana kitu hana nini, ni kawaida, wala haina tatizo. Ila kwa mtu ambaye ni mchambuzi, mwandishi wa habari, kiongozi wa mpira akabeza uwezo wa Shalulile, sisi inabidi tutafute daktari bingwa afungue kichwa chake, tuangalie umo kwenye kichwa kumechanganywa nini, yaani kumechanganywa ubongo pekee au ubongo na vitu vingine vya ovyo ovyo humu ndani. Peter Shalulile yupo kwenye elite group ya striker bora Afrika, ipo kwenye elite group, yaani ukitafuta mastriker bora Afrika, lile elite group unamkuta Peter Shalulile. Kwa hiyo huwezi kubeza, anaweza asifunge mechi leo, asifunge kesho, lakini quality yake kwenye pitch ni ya viwango vya juu. Umeona leo kipindi cha kwanza JKT walianza na back 3 leo. Mimi ni msifu sana Ahmadi Ali, kaja na plani nzuri kabisa, mabeki watatu na Peter Shalulile, alafu wana ma wing back wakawa wanawazuia Boka na Yao, lakini Albert Kangwanda akaanza kuwa free kwa sababu watu wakati walikuwa wawili, si kati tupo watatu. Huo ni mpira na kuchambulia sasa. Tukawa tuko watatu hapo, nakuja kama chukuchuku sasa. Tukawa tuna watu watatu, tuna Duke, tuna Maxi, tuna Albert Kangwanda, tuna Zakwani. Albert akija ndani, maana yake tuna outnumber wale jamaa wanakuwa wako wawili, si na watu watatu. Ndio goli la kwanza lipotokea. Kwa hiyo baada ya Peter kuwa kwenye hiyo heka heka chuma tatu, kipindi cha pili hawakubaliana, kwa nini tukae nyuma? Twendeni hapo, ndo kosa lingine, ndio Yanga ilipo. Mkikaa nyuma Peter asifunge, Albert yupo. Ukitoka umfuate Albert ukamkabe, ndo Peter anakuwa free sasa. Leo kafunga goli Peter Shalulile, lile goli ni Champions League material. What a goal!